The poverty rate in our country is very high. And most Kenyans think they are poor because they are unlucky. Wakenya wengi wanafikiria kwamba wao ni maskini eti kwa sababu hawana bahati. But let me tell you, you have been made poor. You're not poor. You've been made poor. Yani umefanywa maskini. Now let me tell you the worst part of that story. Umefanywa maskini na mtu mwenye umeandika kazi na unamlipa mshahara. Hey. Niema, niema. Somebody you've employed, called a politician. Ulienda ukamwekea tick pale kwa karatasi, ukamwandika kazi. Unamlipa mshahara na taxes zako, ndiye amekufanya maskini. Lakini mimi nikikueleza hiyo maneno, unasema umelipa na Kasongo, umelipa na Kasongo. Wacha nikuulize, mimi sikatai mimi ni tajiri. Ni matajiri wangapi umeona wanajali kuhusu maskini? How many rich people have you seen who care about the poor or who even care that Kenya is going to the dogs? Si watu wanaendesha maji-wagon zao hapa na Range Rover hapa and they don't care. Wanasema hao watu waende wakapigie ile wazimu wenye watapigia kikabila, wapigie mwizi mwingine, tuendelee. Sisi tuko na pesa yetu, we can live our lives, we can go to holiday Diani. Kenya ikiharibika, we can fly abroad and buy a house in Geneva like Atwoli and move on with our lives. Most people don't care. Kwa hivyo usidharau yule ambaye anajali.
If you're a Kenyan, you cannot afford to be ignorant. You cannot just afford it, because the price you're going to pay for that ignorance is too expensive. And if you do not pay for your ignorance, your children will. And if they don't, their children will. And it's going to start with your ignorance. You don't necessarily have to engage or say anything, but you cannot afford to be ignorant about the things that are happening around you. You need to know, you need to be in touch with the reality of things and how things are right now. But you can choose to be ignorant, and then you will pay that very expensive price. That's also up to you.
Poorest, let me tell you, the most praying continent on this planet, Earth, is Africa. Most praying, if you research and if you see it. Most churches, every 600 meter or 100 meter or 1 kilometer, you will find a church. Most poorest continent is Africa. Why? Do you have answer? We don't need churches. We don't need temples. I am pastor myself. We need schools. We need hospitals. We need industries. That is where the life is. God is not telling to build church and pray me there. You pray where you are. You need correct policies to change the people's life. By praying, if it is changed, then we cannot be poor. God says you can't just pray, you work. Make the policies. If I'm wrong, please tell me.
No, you're saying the truth.
It's a bitter truth. We believe that we go to church or a temple or mosque, our problem will be sorted out. No, then we cannot be poor. We could be the richest. And we have the most mineral deposit in the world. Look at the opposite. These people outside, they don't have anything, but they are richer.
Because they see the opportunities here.
There is no churches like what we have. That means not that they are not Christian.
No.
They are Christian.
They are.
They do pray. But the priority is not only the prayer and praying and then you come out. No. The priority is to build the churches, sorry, build the industries, promote the employment, reduce your deficits by creating that investments, schools, education, science, technology. These are the important things.
Mimi nimekuambia uache siasa ya ukabila, kwa sababu ukabila inasaidia kupromote corruption. Wewe hutaki kusikia.
Unasema ati mimi nimelipwa na Kasongo, anaweza nilipa nikwambie uache corruption? Sure. Unajua vitu vingine ni common sense. Mimi nimekuambia vizuri, stop taking money from politicians and demanding development. Hiyo pesa unakula ndo development yako. Wewe umekataa, hakuna shida, hakuna pressure, sio kugombana. Shauri yako, wewe ishi maisha yako vile wewe unataka. Kwani mimi nakulazimisha ubadilike? Am I forcing change on you? If you don't want, leave it. Hauna shida. Mwenye ako sawa endelee kuishi maisha iko sawa, na mwenye hayuko sawa, na kuna wale ambao tunaona huruma wanasema, "Ai, these people should not be unemployed. These people should be able to borrow money to start businesses. These people should be able to come out of poverty." Kama hawajionee huruma, kwani sisi ndio tunafaa kuwaonea huruma? Achana nao. Sasa tuambiane tu kweli, wewe ni muumini wa kanisa ambayo Ruto alikuja akatoa milioni 20, ukasema huyu ni mtoto wa Mungu, maana yeye ameletwa na Mungu ili akaijenge kanisa ya Bwana. Haleluya! Ukafurahi na ukapiga makofi. 2 weeks later ati unasema hakuna madawa kwa hospitali. Surely you are a joker. Haki ya Mungu, unafaa kutwangwa tu makofi ama pigwe tu mangumi za masikio. You are stupid. Unaanzaje kuuliza ati sijui barabara ya kutoka sijui wapi mpaka wapi, mbona haijaiwekwa lami, ati wamama wanazalia kwa njia? Si pesa wewe umekula, si mlikula huko kwa kanisa. We ulimuuliza ametoa wapi? Na unajua mshahara ya president ni pesa ngapi? Hukuuliza na hukujali. Si ulishukuru kwamba Mwenyezi amekuja kujenga kanisa ya Mungu? Si ukule kanisa? Mbona unaitisha dawa? Enda kwa hospitali ukaombewe upone. Yeah. Enda ukaombewe upone, usikunywe dawa. I don't know why unaweza kula pesa na uanze kulaumu na umekula. Why are you complaining na umekula? Okay, so ulikuwa unataka afanye nini? Atoe wapi pesa ya kufanya development na umekula? Si umekula. Wewe unaenda kanisa mahali alitoa 20 million, 50 million. Uko sure kabisa huyu mtu alipu hiyo pesa. So alafu unaanza kusema ati there are no services. Services, si ulikula services? Si ujiprovidea services, si ulishakula? Kama wewe umemruhusu akupe na huku muuliza ametoa wapi, na ukapiga makofi na nduru na shangwe na nderemo, ukasema heri wewe, si ni sawa? Si heri yeye? Eh? We kunguni, you parasite. Hmm? We kupe minyoo wewe, kila saa unaitisha pesa kwa mwanasiasa. Ah, mhesh, ah, mhesh, Mugambi, mheshimiwa, hapa tuko wengi, Hapa tuko 10 tu, hapa tuko tu watano. We tupe tu zetu tuende kabla watu wajae. Mhesh anaingia kwa drawer yake, anatoa pesa, anawapatia. By the time campaign inaisha, Mhesh ametumia 50 million kukua mbunge, 300 million kukua governor, ama 10 billion kukua president. Alafu akikuibia unalalamika. Unalalamika kwa nini? Kwani ulikuwa unafikiria mheshimiwa ni Mother Teresa? Ama anakuanga na pesa ya bure ya kukupatia wewe? Hiyo pesa unajua ilitoka wapi? Mbona asikuibie? Kwani anakupea vitu za free? Hata dem akinunuliwa chips na kuku KFC saa hii, alafu anze story ati ananyesha, wewe utasikiza hiyo upuzi? Umenunua chips na kuku, alafu mtu aseme, "Ah, imagine leo Simba wanacheza." Mwache ufala. Hakuna kitu ya free. Hakuna kitu ya free. Mukipewa pesa jitayarishe kuibiwa. Hiyo ni haki yako. Is your right to be stolen from. Ni haki yako kuibiwa. Juu uko na ufala. Juu umezoea vitu ya bure. Unataka pesa ya bure kutoka kwa mhesh. Hutaki barabara. Unataka kujenge zako usonge. Na si ujengwe basi. Sasa ukiibiwa, mwana kuandika kwa Facebook, "Oh, so and so is corrupt. Oh, you know, so and so ameiba pesa ya kaunti amemaliza." Kwani alikuwa afanye nini? Kwani alikuwa anatumia 300 million juu mna date? Are you dating?
Kwani wewe ni demu yake? Hey, mmezoea vibaya. Ni sawa, majibu mtayapata. Vijana wote wa nchi ya Kenya, huu ni ujumbe kwenu. Form your own political party. Tengenezeni chama chenu chenye maadili mnayoyataka kuyaona. Huwezi kuingia ODM ustop governors wa ODM kutoka kuiba kila kitu kwa kaunti zao, kwa sababu hiyo ndio kitu wanafanyanga. You can't stop them. Huwezi kuingia DCP, you stop Gachagua from tribalism or corruption, which they were recently doing with Ruto. You can't join Jubilee and while inside Jubilee, you recover the more than 6 trillion shillings that was stolen in this country when Jubilee was in power. Kuanzia wakati ya TNA 2013 2017 na wakati ya Jubilee 2017 to 2022. You can't change a system from within. You can't join UDA and stop Ruto from being corrupt. You will have to form your own party as the youths of Kenya with the values that you want to see in our country and the vision of the new Kenya you want. Of course, money will be a challenge because let me tell you, this country is big and you need money to travel and do everything. But you can compensate the lack of money with the abundance of energy, okay, and the abundance of time. You have a lot of time, a lot of energy. That is something that money rarely buys. So you can compensate with that. But most importantly, form your own party. These parties that you're seeing around, they are designed to help this country fail. Those parties are private limited companies of the owners. Those parties are just supposed to get enough MPs so that people negotiate with the president for SHA tender, for this tender to make their 20 million here, 50 billion there, 15 billion here, 16 billion over there. Hawa watu wako kazi, wako biashara. You will remain jobless forever. You will be bitter. You will be annoyed. You will hate politicians, yet you are the ones voting for them. So have your party now with the values you want. Yes, itakuwa na matatizo, kutakuwa na misukosuko, sio kila kitu itakuwa straightforward, but at least you have something you can call your own. Sasa mkienda kwa hizo chama za hao wazee, those wazee will charge you 5 million to be an MP or 10 million. They'll reduce you to bloggers. They'll reduce you to organizers of violence. That's what they'll use you for. That's what they believe the youth are used for. Msiseme sikuwaambia. You know me, I tried. I really, really tried and got tired because you kept pulling me down. Now, can you please do it? I'm ready to cheer you. I'm ready to let you lead. Please do it. Me, I just want to see it happen. Doesn't have to be done by Morara. Can you please rise up and do it?
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.